Na kama kuna connection ama link ya kupata pesa za Abduli, hiyo issue imeletwa na mtu anaitwa Beikola. Niliwahi kusema kuna mpungo umetoka serikalini after Nasra kuwa host wale kataa maandamano pale kwake, na ndio maana ilikuwa sio ajabu kwao kupanda pale kuzungumza vibaya kuhusu Watanzania wenzetu, vijana wenzetu akina Sativa walivyopigwa risasi, wanawatukana kwamba walikuwa ni mashoga wazoefu, wanafanywa hivi, ndio maana wanakuja kusema wamefanywa hichi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunabidi Watanzania tukusanye the dot, kwamba inakuwaje Mtanzania anakuwa na roho ngumu kiasi kwamba haoni utu, lakini anaona ni walistahili kile walichofanyiwa, kumbe kuna pesa nyuma yake. So kuna muda mwingine watu wakisema hawa watu wanalipwa, muwe mnatuamini, kwa sababu katika hali ya kibinadamu yoyote, wale wote wakikaa wenyewe kuna kitu, kuna roho zinawasuta kwamba wanachokifanya sio haki, lakini kwa sababu kuna pesa involved lazima wafanye wanayoyafanya. Kwa hiyo hii ni kwenu nyie wa Tanzania, mtaangalia ni kama bado mtaendelea kusupport watu wa design ile ama bado mtakuwa mko bega kwa bega na Watanzania ambao tuliwapoteza Oktoba tarehe 29. Na kusema ukweli, ni kwa nini serikali bado inatoa pesa za Watanzania kuumiza Watanzania? Hilo ni swali tunafaa kujiuliza wote. Na kwa nini vitu kama hivi visichukuliwe hatua? Kwa sababu hiyo ni money laundering. Hiyo ni wanatakatisha, hiyo ni kutakatisha pesa. Mnachukua pesa kwa serikali kuuza Watanzania wenzenu. Yaani hiyo ulichonacho Nuru ni ushahidi tosha kwamba hawa watu wanapokea rushwa. Hiyo ni kosa. Kwanza hiyo ni kosa ni kosa kijamhuri, hiyo ni kosa. Unapokea pesa kwa ajili ya kazi ya serikali isiyokuwa halali. Mi nimeumia sana, nimeumia kwamba kumbe vyote walivyokuwa wanafanya, kumwanika Loveness, kumwanika yule Trump, kumwanika sijui nani, kutuma watu mpaka wanaenda kupiga, wanachukua video kwenye nyumba ya Mama Maria Sarungi na wazazi wake, kuanika wazazi watu wengine, kuanika yani. Alafu mimi nikafanya kitu kimoja tu, nikamwanika Beikola na mume wake na mama yake na namba zake. Nilitukanwa Nuru, mbona unafanya hivyo? Mbona unafanya kitu hichi? Mbona kipo hivi na hivi? Lakini angalia wao vitu wanavyovifanya.
Cheri, kwa nini ulishushwa? Mpandisheni Cheri.
Angalia wao kitu wanachokifanya. Angalia tena, ninaomba NURUVAZI hiyo kitu unipe, unitumie hiyo voice note niisambaze kila mahali mpaka, yani niisambaze tena na picha zao nizi attach pamoja. Mimi nakwambia Beikola yuko involved 100%. Lazima yuko involved. Connections za serikali Nasra hana, zimepelekwa na Beikola, hana. Mimi niko 100% Beikola amepeleka hiyo connection kwake, na ndio maana pale palifanyika ndo platform kuu ya kwenda kuumiza Watanzania kwa kauli zao za kejeli, za kutukana, za kufanya kila kitu. Wanaita watu wahaini, eti usipokuwa unamsapoti Samia we ni mhaini. Yani da, inasikitisha sana kwa kweli, lakini unajua nini? Mungu anazidi kuwaumbua the true colors, kwa sababu hawa ni watu wa Tanzania waliwaamini, wakawapa kibali, wakawatrendisha, wakawapenda. Ndo hao Watanzania, ndo hao watu wenu. Ni hayo tu Nuru, asante.
Shukrani. Mpandisheni Cheri. Cheri alishushwa. Cheri sijui yuko wapi. Mpandisheni.
Mwichu ananiambia mimi nilikupa my money. Hiyo sio hela yako, hela ya kazi, hela ya serikali, hela ya CCM, hela ya Abduli sio yako, hujatoa mfukoni mwako. Ni hela ambayo ya kazi. Na ulinipa mimi, ulitupa sisi kwa sababu tunatakiwa tufanye kazi. Na ndio maana uko kila ukiamka una complain, hamfanyi coffee shop, hamfanyi nini, hamfanyi nini. Zile clip ulizopokea ndio malipo ambayo tulikuwa tunafanya. Ile kutukana viongozi, kutukana nini, ni kazi ile nilikuwa nafanya. Hujatoa hela mfukoni kwako, ni hela imetoka serikalini kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo rekebisha kauli kwamba ilikuwa was my money, is not your money. Ni hela ya serikali imetolewa pale tufanye kazi. Sasa usitake hapa kunitangazia kwa watu kwamba mimi nimempa milioni 10, nimempa milioni 10. Rekebisha kauli yako Lina. Uambie watu hiyo hela ulinipa kwa sababu ya nini, useme.
Wewe ndio unaongeaga kwa watu. Yakija kusambaa usitafute mtu mbaya. Rekebisha kauli. Rekebisha kauli, useme hiyo hela ulinipa kwa sababu gani? Ukunipa hela kwa mapenzi, una mapenzi yayo ya kunipenda mimi. Kwamba unipe hela tu milioni 10 from nowhere ugeuke unipe milioni 10. Uongo. Ulinipa hela ya kazi, ile hela ni ya serikali, sio hela yako. Hela ni ya Abduli ile, sio ya kwako. Kwa hiyo rekebisha pia kauli unavyosema kwamba mimi, rekebisha kauli unavyosema mimi umenipa milioni 10, hujanipa zako, sio hela yako, hujatoa hela mfukoni mwako. Hela ile imetoka serikalini, imetoka huko, ndio wewe umekuja kunipa na umenipa mimi, umetupa sisi kwa sababu ya kazi.
Follow hizi akaunti hapo juu. Sama huyo hapo Kinoma, Veronica huyo One Love.
Tumefanya kazi, ndio maana tumelipwa.
Follow hizi akaunti zote hapo juu.
Yaani ile hela ni haki yangu, ni jasho langu, sio yako. Ukunipa hela mimi nikatembee tu nikanani, ulilipa hela ili nifanye kazi. Na ndio maana ulikuwa tusipoingia coffee shop unalalamika, tusipofanya hivi unagomba. Ni hela ya kazi, ile ni hela ya project Ledna. Ukunipa hela kwa mapenzi, hujainipa hela kwa mapenzi yako. Ulinipa hela kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo sitaki masimango. Ile ni jasho langu na ni haki yangu, sitaki masimango. Kwa hela ulionipa na madhaliliko na riski ninayojitia havifanani. Kwa usikae huko ukiongea na watu wako kwamba nimempa bei hela, mwambie nilimpa hela, waambie watu umenipa hela kwa ajili ya kazi gani. Usikae hapo unaanza kunisimanga simanga.